Ni wewe Bwana, kando na wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, Bwana wangu, Yesu wangu, naomba Baba, simama kwa huduma yangu. Oh, Baba yangu, oh, nangoja nisimamie Baba. Bwana, yale nisiyoweza Bwana unaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana unayaweza. Niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, nihurumie Baba. Niangalie, niangalie Baba, niangalie Bwana, Bwana we Bwana, oh, niangalie Baba, hey, Baba, niangalie. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Baba, hapa katikati yetu wengine tungekuwa hatupo duniani. Hapa wengine tungekuwa hata hatuna cha kuvaa. Tusaidie tusiwe watu wa majigambo. Tungekuwa na kanisa la kufanana hivi saa ngapi? Yesu, asante kwa kutuosha. Asante Yesu. Wakati mwingine tunasongelewa na watu wanatuharibia majina, tunasongelewa na watu wanatuvunja moyo, lakini Yesu unatusaidia kuvuka. Baba, tunasema ni asante. Yaani ninatafakari wewe Yesu ungekuwa mwanadamu hivi, wengine tungekuwa hatuko wapi? Ikiwa wengine tunaweza kuambiana Maneno mabaya kazini. Ikiwa wengine wanaweza kutiliana fitina kwenye ndoa, ingekuwa wengine wanaweza kuharibiana huduma na wengine, hivi wewe Mungu ungekuwa ni mwanadamu, je, leo ningefikia huu mwaka na hii miaka nimeishi duniani? Yesu, moyo wangu acha ukutukuze wewe. Kama si wewe, hata ili jina ningekuwa nalo, huenda ningekuwa na jina baya sana duniani, huenda ingekuwa hata niko gerezani, lakini kwa sababu Mungu si mwanadamu, asante Bwana kwa kutenda mema katika maisha yangu. Naonekana kupendeza machoni pa watu, lakini ndani ninalia shida, ndani ninalia na umaskini, ndani ninalia na madeni, ndani ninalia na mateso, ndani ninalia na mahangaiko, na bado neno lako linasema tuutazame msalaba. Kila siku ninatazama huo msalaba, kila siku ninaomba hayo maombi, kila siku ninafunga, ninakuja kanisani, lakini ndio mwanzo nikitoka najikuta pale pale, nakuta mambo yameharibika zaidi. Ni nani aliye kinyume changu Bwana? Ni nani ananiendea mbio Bwana? Ni nani anaenda mbio dhidi ya hii huduma Baba? Ni nani anaharibu nyumba zetu Bwana? Ni nani? Maana umesema mwenyewe kwa neno lako natuwazia mema. Haya mabaya ya wapi Baba? Hii njaa imetoka wapi Bwana? Hata mwaka ndio umefika siku ya 18. Hizi shida zimetoka wapi Baba? Hii dhiki kazini imetoka wapi Bwana? Huyu mume akienda akija hana chochote mfukoni, tavumilia mpaka lini Baba? Oh, Bwana wangu, Bwana wangu, usiwache maadui zangu wacheke wakifurahi kwa sababu ya anguko langu. Niangalie Jehova, niangalie Bwana. Angalia Bwana, tusifanye kazi ya kuchosha. Angalia Bwana, wanaotufuata sisi hatufuati la mtu, tunafanya huduma yetu hapa Kisima. Hatung'ang'ani na watu, tunang'ang'ana na mbingu Bwana. Aliyekosewa na sisi ni nani Bwana? Yesu, hatuna malalamiko, tumechoka na kubaki mahali pamoja. Hizi dhoruba zinatuvunja moyo, hizi dhoruba zinaturegesha nyuma Masia. Wakati mwingine tunataka kufanya jambo, pesa hakuna. Wakati mwingine tunataka kuwaondokea watesi, hela hakuna. Uko wapi Mungu wa mbingu? Tukitulia kidogo wanatokezea mitandaoni kutaka kutuharibu. Tukitulia kidogo wanatokezea wanataka kuturegesha kule tumetoka. Bwana, usiruhusu turudi kwa kulala njaa. Usiruhusu turudi kwa kupigwa na wake na waume zetu. Usiruhusu turudi kwa kufungiwa nyumba na milango yetu. Usiruhusu turudi kwa kushinda njaa Baba. Wewe kama ulishinda mauti, sisi hatutashinda njaa. Kana Bwana wa rehema. Wakati mwingine mtu ameomba mpaka akasema sitaomba tena. Wakati mwingine mtu ameimba mpaka akasema siimbi tena. Anafika mahali anavunjika moyo kabisa. Anangojea ndoa mpaka anasema haiwezekani. Anangojea muujiza wa uponyaji mpaka anaona aende kwa mganga. Anangojea baraka yake mpaka anaona aende kwa mashetani. Yesu, wewe unaweza ukafanya zaidi. Unaweza ukafanya zaidi. Unaweza ukafanya zaidi. Unaweza ukafanya zaidi. Melody, nimekungojea unipatie hilo kanisa la maelfu ya watu. Unaweza ukafanya zaidi. Si nguvu yako ije kwa hawa watu wanasikia maombi yangu. Upige ule mshale umempiga huyu dada, upige huo vita umepigana nao Baba kwa muda mrefu. Yesu, ninakuita katikati yetu Baba, njoo Baba, njoo tufute machozi. Kitambaa yako ikitufuta machozi, hatutalia tena, hatutalia tena, hatutalia tena. Fyagio ya mbinguni ikifyagia, umasikini utaondoka kabisa. Watoto watasoma moja kwa moja bila kukwama. Tutakula, kunywa na kula kama watu wengine. Haya maisha mateso tuondolee Baba, simama mwenyewe. Baba, nakupatia hili wiki, pigana na watesi wangu, pigana na watesi wangu, Pigana na watesi wangu, pigana na watesi wangu. Hii wiki pigana na watesi. Hii wiki pigana na kinachonitesa. Hii wiki pigana na kinachoniliza. Hii wiki pigana na kinachonishambulia. Hii wiki pigana, Yesu pigana. Hawana kitu cha kuzungumza. Nazungumzwa mimi usiku na mchana kwa sababu ya vile nateseka, kwa sababu ya vile nahangaika. Baba, waoneshe wewe ni Mungu, waonyeshe. Baba, waonyeshe wewe ni Mungu. Weka mkono mmoja kwenye roho yako, mmoja inua juu. Baba, huyu ambaye ameinua mkono mmoja ameweka kwenye roho yake, naomba Bwana Yesu mhudumie, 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 mhudumie. Yesu mhudumie, mhudumie huyo dada, mhudumie huyo ameachwa na mume, mhudumie huyo ambaye anachekwa kwa sababu ya umaskini. Asha, saidieni watu. Mhudumie yule alipokonywa kipawa kwenye ndoto, mhudumie yule alinyang'anywa nyota yake. Yesu mhudumie. Nasema Baba, si mhudumie yule dada, mhudumie yule mzee ambaye kila kitia mkono jambo linazidi kuharibika, mhudumie. Takuwa tunaanza kila wakati mpaka lini Bwana? Tutakuwa tunaanza mpaka lini? Tunaanza biashara tukianza eti tunaanza tena tukianza huduma kila mara, kwa sababu ya watu hawataki kuona tukiendelea. Yesu, hebu maliza hao watu ili tusiwe watu wa kuanza kila mara kila mara kila mara. Maliza hao watu, wawahamishe kama ni Mombasa waende, wakiendanga wakipotea wakipotea. Hatutakuwa tukianza ma relationship kila wakati anaisha, tunaanza anaisha. Kumbe ni maroho watu wametusukumia na wanatutazama wakiona tunaendeleaje. Yesu, maliza hao watu ili tusiwe watu wa kuanza kila mara. Mkono wako uniguse, uguse huduma, uguse watu wako Baba. Furaha yao ni waone tumeharibikiwa. Furaha yao ni waone sambaratika. Furaha yao ni waone ya kwamba tuendelee. Furaha yao Baba ni maombi yangu mimi Joel Melody ninaomba leo, chochote ambacho kinakuja kibaya ili kinyamazishe kanisa kikanyamaze milele katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinakuja ili kikatatize kazi ya Bwana kikaondoke mji wa Mombasa katika jina la Yesu. Chochote kibaya ambacho kimeachiliwa juu ya watoto hao wa Kisima cha Baraka kikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Baba, sifa ya kanisa hii isichafuliwe na mtu yoyote. Huduma hii Bwana isiregeshwe nyuma na mtu yoyote. Mtoto wa Kisima cha Baraka asipitie vita kazini kwa sababu ya mtu yoyote. Na kuomba Bwana wangu tawala. Tunakataa kupungua, tunakubali kuongezeka, maana wewe ni Mungu wa utele, Mungu wa neema. Baba tawala, tawala. Huu mwaka Bwana si mwaka wa kuzika hata mpendwa mmoja wetu. Baba tukumbuke, kuna mambo tumeyatarajia, tunataka tukayaone kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Jesus. Jesus is Lord. Yes. Mlango wa 35. Marko 4 mlango wa 35 mpaka 39. Siku ile kulikuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauchagua Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikazama, kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katikati ya sharti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kwamba. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia? Akaamka akaukemea ule upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani kidogo? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Baba, katika jina la Yesu Kristo Ebeneza, bariki neno lako lisipite bure, maana umesema dhahiri ya kwamba hutaliacha neno lako likapita bure, na ni kwa jina la Yesu tumeomba. Ikawa jioni, akachukua chombo pamoja na wanafunzi wake, wakaingia katika chombo, akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo. Katika hali ya kuvuka, Yesu akalala tena, akalala usingizi mzito. Yesu alipolala, bahari ikachafuka, mawimbi yakaanza kuja makubwa makubwa, wakaanza kuwa katika hatari ya kuzama. Chombo kikaanza kujaa maji. Wale wanafunzi wakasema, hapana, hatuwezi angamia na mwenzetu Yesu amelala, hebu tumwamshe. Wakaambiana kwamba huyu tukimwamsha lazima ana suluhisho. Wakaanza kumwita, hawakuangalia wanazama waanze kupiga mayowe. Walijua hii kuzama, yeye akiamka hatutazama, lakini tukipiga mayowe, tukiongea tutazama. Ni tuache kung'ang'ana na kuongea, tuache kung'ang'ana na kuangalia hali ikoje, tumwamshe huyu jamaa, maana huyo ana ujuzi na bahari, ana ujuzi na nchi, ana sauti ya kusikika. Tukimwamsha huyu, upepo atasikia, mawimbi yatasikia na bahari yatasikia. Kelele zetu hazitasikika, lakini huyu jamaa ana mamlaka ya kusikiwa. Wakaanza kumwamsha mwalimu, mwalimu. Walimuita mwalimu kwa sababu mwalimu ni mtu ana ujuzi. Kila mahali pana jina lake. Wewe ukiingia kwenye matatu utaitwa abiria, ukienda dukani utaitwa mteja, ukiingia kanisa utaitwa mshirika, ukienda kwa chama utaitwa mwanachama, ukienda makaburini utaitwa marehemu. Kila mahali pana jina lake. Na mimi ni ombi langu mchana wa leo upatiwe jina jingine ambalo litakuvika mamlaka tofauti katika jina la Yesu. Mchana wa leo upewe jina jingine ambalo litakuvika mamlaka katika jina la Yesu. Hata saa hii wale watu wa kwetu wapende wasipende, wakiniita lazima ataniita mheshimiwa, kwa sababu neema imeshuka na kumekuja kama mamlaka hapo, kameongeza jina. Si vile nilizaliwa na mamangu akaniita, katika kukua nikaitwa kababa, nikaitwa kadadi, nikaitwa vijina vingi, lakini hayo majina yamefutwa na majira sahihi, kwa sababu katika kila majira Mungu anatengeneza jina, na hata majira ya hii January, February, March, April, May, Baba kutengenezee jina la majira haya. Usiwe yule umeingia na hayayo huu mwaka. Mungu akupe jina lingine katika jina la Yesu. Nasema Bwana akupatie jina. Hawa majamaa wakajua, hapana, hapa tuko baharini, bahari.
Imechafuka hapa, tunatafuta mtu mwenye ujuzi, na aliye na ujuzi ni mwalimu. Mwalimu akaamka. Mwalimu alipoamka akajua mahali pa kuanzia ni kutuliza upepo. Upepo tulia, bahari nyamaza, na vikamtii wakanyamaza, mpaka wao wenyewe wakaangaliana, haya haya, ni mtu wa namna gani huyo ambaye mpaka bahari vinamtii? Mpendwa, Kisima mko na mtu mkubwa ambaye akinena na mbingu, mbingu zinasikia, ambaye akiongelesha mbingu, mbingu zinasikia. Wewe hauna haja utatizike. Mbingu imeniambia nije nikuambie kutakuwa shwari, kutakuwa shwari, kutakuwa shwari. Hata kama madeni yanabisha, Apostle ametumwa akwambie kutakuwa shwari. Katika hii mashua tuko ndani, nahodha amebeba Yesu, na Yesu akiamuka upepo utatulia. Hiyo kitu inavumavuma kwa ajili yako itatulia katika jina la Yesu. Hiyo kitu kinavumavuma kwa maisha yako kitanyamaza. Wacha watu wavumishe maneno, lakini Yesu atanyamazisha hiyo maneno na ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Ikavuma bahari, upepo mkubwa. Mwalimu akaamka. Mwalimu alipoamka akajua hapa pa kuanzia ni huu upepo utulie. Upepo ukitulia, hata mawimbi yataanza kutulia. Mwalimu akatuliza upepo, upepo ukatulia. Akarudi kwa bahari akanyamaza. Ikanyamaza, maana vinamtii, viko chini ya mamlaka yake. Nasema nini jioni ya leo? Ya kwamba hata hiyo shida unayotembea nayo, Yesu ako juu ya mamlaka ya hiyo shida. Ni yeye aamuru itulie na itatulia. Na leo hapa nimemvaa Yesu, ananiambia nikwambie, hali yako itakuwa shwari, hali yako itakuwa shwari. Watoto watakubaliwa shule na watasoma na pesa inakuja. Kutakuwa shwari. Nasikia nitangazie watu watano kwa jina la Yesu Kristo, itakuwa shwari. Kutakuwa shwari, kutakuwa shwari, kutakuwa shwari, kutakuwa shwari. Sijui ni nani yako hapa ana wasiwasi wa vile mambo yatakuwa. Yesu ameniambia nikwambie, itakuwa shwari, itakuwa shwari, itakuwa shwari, itakuwa shwari. Watang'ang'ana kuharibu, lakini hawataweza, hawataiweza. Mwenye bahari amesimama, mwenye huduma amesimama, anasema tulieni nyinyi wabaya, maana ni saa iwe shwari. Mama uliyepigwa na mume, kutakuwa shwari. Angalia, nabii anasema kutakuwa shwari. Haleluya. Kuna kijana mmoja juzi nilikuwa nahubiri hapa kanisani, leo sitakumbuka ni ibada gani, maana nimekuwa na ibada powerful hii wiki, na hii Alhamisi nina ibada moja. Taleta mmea hapa na nitautamkia, alafu niung'oe, na kuna watu watang'olewa kwa hizo nyumba mnaishi. Kuna watu watang'olewa kwa mahali unafanya kazi. Hapo umeweka kibanda na mwingine akaweka. Alhamisi nikifanya hiyo ibada, huyo mtu chake kitang'olewa. Huu mwaka hatutakubali tukae na pando ambalo Yesu hakulipanda. Yang'olewe yasing'olewe, yaende yasiende. Sasa ulivyo mjinga, kosa ibada ya Alhamisi. Umepitwa hii wiki iliyopita. Alhamisi usipitwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Nikawa naongea sijui ni ibada gani. Nikaambia watu, Mungu ananiambia nyinyi ambao mko hapa kanisani, mwache kulala na mabibi za watu. Na nikashout kabisa. Na kama wewe ni mumama uko hapa kanisani unalalala na hawa vijana wadogo, wacha. Kuna kitu inakuja itakutia aibu. Nilipoongea hivyo, mmoja kumbe ni tabia yake. Akafata kijana wangu akamwambia, na apostle amejuaje? My dear, my dear, mimi Yesu wangu hawezi akalala hata dakika moja. Hata kile kikao wewe unaweka kikiwa cha mbele itaona, lakini ukigeuza ajenda uniongelee vibaya nitakuona. Na hapa Kisima hatutaruhusu mtu wa level yoyote mwenye ataenda kinyume. Tulikotoka ni mbali. We mzee Danieli, usilete mchezo. Ukileta mchezo na kutoa na nyuma na kusukumia mikosi na laana mpaka tukuzike baada ya mwezi mmoja. We nimetoka mbali. Nimetoka mahali ambapo asubuhi sina chai, Sina makaa, sina hata maji. Naja kanisani na nongo zangu nihubirie watu na niende nyumbani. Wametoa sadaka ya 200, hapo ndo ninunue chai ninywe, niambie mwili pole. Ninaletewa tena mgonjwa ambaye hata hawezi inuka, namuombea mpaka ile chai nimekunywa na kamuhogo kamoja yaisha yote. Hako kamgonjwa kamekuja hakana afya, kanaondoka vizuri, kamenimalizia chai kwa tumbo, hakajatoa hata sadaka. Mchana nibaki pale, sina fuliza, sina nini, imepita hivyo. Naenda madukani nakopa, sijui nitatoa wapi. Mungu amenitoa huko, amenifikisha mahali nimepata watu, wewe uje kuharibu na kuombea kifo. Unafaa ukufe kabisa. You are supposed to die kwa sababu huna maana. Utakuta watu wanakuja hapa kisima kuna mmoja ni Alhamisi ndo nilimaliza ibada alafu nikaketi hapo. Watu wakaniona wengi. Mama mmoja akaniambia, mimi nilikuwa ni mnabii, naombea watu, watu wanafunguliwa, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini saa hii nimekauka kabisa. Wakati nikimwombea Mungu akaniambia wacha, huyu aliwekewa laana na nabii wa Mungu. Nikamwambia Mungu ananiambia umewekewa laana na nabii wa Mungu. Hey, ni kweli. Niambie. Huyo mama yanipiga vita sana. Niliingia kanisa yake, mimi nikaanza kuonyeshwa kumuliko. Wewe ni mkumbavu mkubwa sana. Huwezi onyeshwa kuniliko. Kwa niliko nini? Unaonyeshwa kuniliko nini? Unafikiri mimi hapa ni kuonyeshwa tu peke yake imenisimamisha hapa? Si kuonyeshwa, ni ulezi imenifanya nisimame hapa. Jamani, hivi nani aonyeshwapi? Tangu uzaliwe hujawahi ota wewe? Hujawahi? Hata kama ni kufukuzwa na ng'ombe, hujawahi ota? Kuonyeshwa watu lazima wanaonyeshwa. Lakini kitu ni kwamba, je, unaweza kulea kundi la Mungu mikononi mwako? Ni miaka 12 tangia nimeanza hii huduma ya Kisima cha Baraka mpaka sasa hivi. Nilianza 2014 mpaka sasa hivi. Those are 12 years. Na msidhani ya kwamba ni mambo ya kuonyeshwa, kuwalea hawa watu. Kuna wengine wako hapa hawajui mchana wataenda kula nini. Lakini baada ya kwamba wametoka hapa, anakupigia simu anakuambia, dadi, nyumba kidogo ifungwe, nimemuona Bwana. Na wakati mwingine mpaka inafungwa anakupigia simu, dadi, sasa inabidi wewe ulibarikiwa na 500, umpatie 300 wakule na watoto, ubaki na 200. Tatizo sio kuona my dear, tatizo ni kulea. Hapa kuna kina mama mko na huduma, lakini shida yenu ni mmepoteza mwelekeo. Umesahau ya kwamba hii ni ajenda ya Mungu, sio ajenda yako. Wajua ikiwa ajenda ya Mungu, Mungu ataitetea mwenyewe. Lakini ikiwa ajenda yako itakushinda. Kuna baba mmoja alikuja hapa mhubiri juzi, nimemwambia tafadhali sitaki kukuona kanisani kwangu. Kwa nini hapo? Sababu nisiwahi kukuona. Na ukitaka nikuaibishe, njoo. Sasa nataka nikwambie kwa nini. Tunapohubiri hapa, zile vitu nasema, kwa mfano kuna mambo mengine nasema, anarekodi alafu anamtumia 1 GB. Anaambia sikiza hao watu walio hapa speaker vile wanasema. Yeye hajui kwamba mimi na 1 GB ni mtu na ankoli yake. 1 GB naye ananitumia. Jomba, mbona umesema hivyo? Nikamwambia hapo alisikia nikikutaja. Hata mimi na wewe tunajua tushawahi mtaja yule mtu wa Mungu kwa jambo baya. Halafu huyu mtu anakuja ibada anatulia tu pale. I really hate those people. Ngoja nikwambie sasa, kwa sababu amefanya hivyo, akajua kwamba atavunja uhusiano wangu mimi naye, hata kaniongezea viti vitaletwa kanisani. Hii si ajenda yangu my dear, ni ajenda ya Mungu. Haleluya. Ni ajenda ya Mungu. Juzi kumefunguliwa ile sijui yaitwa malalamiko. Mtu kama analalamika juu ya wale wote wamechaguliwa, uende ulalamike kule kwa bunge halafu tusiapishwe. Watu karibu 18 wameenda wamelalamika kwa sababu yangu, hata siwajui. Huyu twamjua, hata si Mkenya ni Muganda, hamuoni vile wanavaa. Malalamiko jana hata niliyasoma hata nikacheka. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza nao waliolalamika hata wanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikamuuliza yule anayeshikilia hilo zoezi, mbona kwangu kumelalamikwa sana? Nikamwambia ni kwa sababu wewe ukiingia utafanya mambo makubwa, shetani amekuogopa. My dear, ili ni jiwe. Tulilala jana bado hatukumwacha Yesu.
Tulikuja simama mbele za watu kama hivi na nyumba nyumbani imefungwa. Tukitoka hapo tunaenda kukaa nje we, na bado hatukumwacha Yesu. Sembuse sasa hii tumeacha parking gari kwa parking, tumeacha chakula kwa friji, tumwache Yesu? Hatuwezi muacha Yesu kwa chochote. Halo? Hatuwezi acha Yesu kwa lolote. Nikamwambia mzee, nakuomba tafadhali tena kanisani kwangu. Hilo kanisa ni la Mungu, na ambapo ushamuona Mungu hapo ndani. Kuna siku hata moja umemuona Mungu amesimama mbele yenu akawahubiria? Umemwona nani? Sasa mimi ndo nayemleta huyo Mungu, na huyo Mungu ameniambia nikwambie usije tena. Kanisa si lako, haifanyi hivyo, kanisa ni la Mungu. Mbona ushamuona Mungu akitulipia rent? Wewe ushamuona? Mimi ndo naye niona hapa, nazungumza naye na yeye ananiambia na mimi naja nakwambia. Unajua tusiwe Wakristo ambao hatuna akili. Tuwe Wakristo ambao tunajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimefundisha watu kwa ibada ya saa 12 nikawaambia kuna tofauti ya kuhubiri na kuongea. Kujua kuongea si kujua kuhubiri, my dear. Halo. Kujua kuongea si kujua kufanya nini? Hati unaongea hey, sijui hata Chimami anajua kuongea lakini kuhubiri hajui. Haleluya. Kwa hivyo mama uliye hapa, usifatwe fatwe na mtu ambaye anajua kuongea. Ataongea maneno ambayo hata huyajui. Wewe unajua Apostle David, ngoja nikwambie. Ngoja sasa wewe ukinijua kwako kuna nini, kuna kuhusu nini? Hatutakubali kukaa na mtu ambaye anapiga kisima na bado ako kisima. Anatesa kisima na bado ako kisima. Anahangaisha na bado ako kisima. Anatesa kanisa na bado ako kanisani. Heri nibaki mimi na Victor, mimi na chairman, lakini kazi ya Bwana isonge mbele. Hiki ni kisima yenye kulelewa kufika mahali. We kama hukumuona Mungu mpaka sasa hivi wafanya nini? Si ungekuwa haupo. Tumetoka mahali tulikuwa 15 mpaka sasa hivi tuko watu 400. Tumetoka mbali. Pastor Kate, kijana akauliza, huyo apostle amejuaje nalala na bibi za watu? Nikamwambia mwambie najua. Na this time round amepanga na huyo msichana kama ako hapa usikie. Najua mmepanga mwende mfanye abortion. Sikudanganyi na naongea mbele za watu na natoa viatu na kwambia, wakati utatoa hiyo mimba, wewe na huyo mwanamume mtakufa. Nakwambia. Si mlivifanya wenyewe. Si mlivifanya wenyewe. Hamtafanya abortion. Mtu anauliza atakufaje? Ngoja nikwambie utakufaje. Wewe kijana ukitoka kwa hospitali ajali instantly na utakufa. Huyo mama atatoa mimba na atatoa na roho yake. Huwezi shika mimba na ufanye abortion. Tunakataa abortion hapa katika jina la Yesu. Wewe unadhani mimi mamangu Rose angeniua ningekuwa mbele yako leo? Unadhani mimi mama angeniua ningekuwa mbele yako leo? Sasa kwa nini uzuie mtu mwenye wewe ulimleta mwenyewe kwa starehe zako? Kwa hivyo wewe uliyetumwa, mimi nimekurejesha ya kwamba akijaribu na wewe dada, because you are in this service, leo nitakupumuisha, lakini kuna wengine watatu hamtapumua, you are going out forever. Mimi sitaki upuzi. Hata kama Valerie ni wewe na sadaka yako na mango yako mazuri, uende zako. Kanisa ya Kisima ipone. Hatuwezi kube, tumetoka mbali. Nakumbuka siku moja my dear, nimekaa kanisani kwa kiti hivi, na aja nainuliwa, naambiwa inuka hii kiti, bishop mwenyewe anataka kiti chake. Tumebandika bango pale nje kama hilo limeandikwa Kisima, likang'olewa mpaka vijana wangu wana ibada saa kama hizi saa sita sita, wanaume wakaingia, tujuza ni mapolisi ni kina nani, wenyewe tuko ni wewe, tukaambiwa nyamazeni, nyamazeni, tumetumwa hiki kiti. Tumefanyiwa dhihaka na aibu mbaya sana, hatutaikubali tena. Kama hutaki Kisima nenda, lakini usiharibu kisima ukiwa kisima. Mwingine unajifanya unafanya sijui una sabu pasta unafanya fanya, alafu wewe ndo wa kwanza unaambia watu wa pasta, wewe unajua kwamba hautapata kitu. Kama hapati kitu muache asipate. Wewe hutaongea hiyo maneno ukiwa hii kisima, unazuia baraka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeona Ni borohoa ya kufanya dhambi, umekosea. Kuanzia mimi Melody sina dhambi ya usherati, na kama pana mdada nishailala naye, inue mkono juu. Aye, ainue. Hata wacha mdada, nasikia siku hizi hata wanaume wanaoana. Kama panaume ashainilala ama nishaimlala, inue mkono juu. Inua chairman kama tushailalana. Inaumiza. Jana nimeona rafiki yangu Nairobi ameweka Biblia chini, akaacha mic, akasema kuanzia leo sitaki tena mambo ya kanisa, naenda kuingia siasa, naenda kufanya biashara zangu. Hakuna kitu huumiza kama sasa hii tuko hapa. Nilipasuliwa figo moja kwa sababu ya kupiga kelele za kuhubiri na kufunga na kuomba. Watu hawaoni hiyo. Saa zingine unakosa kulala usiku kwa sababu ya kuombea watu. Saa zingine unatoka hapa na 5,000, ukifika nyumbani umebaki na 500. Hata jamii ile uko nayo haujui watakula nini. Mtu anatokea tu anasema umeona ile gari kapewa Freemason ile. Kama hao Freemason wangekuwa, wafikiri ningekuwa nasumbuka. Ningeenda kitambo mwenzangu. Lakini hata nikaenda hawatanikubali, maana mimi mwenyewe niko moto. Hivi ile nyumba ninayokaa nishaandikiwa notice kwa sababu gani? Hata juzi, ni jana ni juzi. Juzi kumepita wachawi 18. Mimi ndo nilikuwa nikipigwa na usingizi mzito huwa najua kuna kitu kinaendelea. Pastor Victor akaa bado ako macho, akanipiga, amka, ni kama kuna kitu naambia tulia, ni kama nimeihisi. Sasa nikiinua shingo hivi, mmoja yuko hapo ndani bedroom. Sasa wewe jiulize kama macho ya Victor anaweza kuona huyu anasimama hapa ni mchawi. Na washamshika hawezi akaongea zaidi, ye ananipiga tu. Na mimi naambia tulia, nimeona. Wacha tuone atafanyaje. Akaenda paka mahali nimeweka pesa. Wajua hizi bahasha zenu huwa nikizichukua sizitumii haraka. Sizitumii, hata kuna mmoja niko nayo hapa ya dedication mpaka Mungu aongee ndo nitumie. This is 2000 iko hapa ndani. Sasa mahali nimeweka bahasha, ule mkono, yule mtu anaenda hivi. Hivi, mchawi hivyo, haendi hivi. Yule niliyemwona. Akaenda mpaka hapo, akashika hizo bahasha akafanya hivi. Akafanya hivi. Sasa Victor yeye anajua kuna maneno kama tumevamiwa na uchawi, kuna nini? Huwa anajua kuna maneno fulani naongea ya kilugha yanamkamata yule mchawi, anashindwa kufanya kazi. Sasa ananigonga kuniambia vipi, ongea. Nikamwambia tulia. Yule ongea, ni kama atachukua pesa, namwambia tulia. Mpaka nikamwambia kwa sababu tulia, namuona. Aliposikia wewe mwenyewe aliposikia twamuona, akawacha akarudi nyuma. Akatulia. Sasa yuatuangalia akiangalia zile pesa. Na sisi tumetulia. Sasa mimi nikaanza kunena ndani ya moyo. Huyu ataka niongee na sauti. Mimi nikaanza kuongea ile neno kwa moyo. Akarudi nyuma nyuma nyuma. Na muavoid sana. Kuna mambo nitakuwa nawafundisha Alhamisi. Unaona kuna kitu kinaitwa ile inaitwaje? Unaona hiyo hizo mpasuko mwanya hizo. Zile ndoa ni barabara ya wachawi. Takwambia mambo mengi zaidi siku ya Alhamisi ukija. Na ukienda ukiziba utaona baraka. So akaenda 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 mpaka mahali hapo pako na hiyo nini, twa akatoka. Kutoka tukasikia bado wingu limejaa. Huyu kuinua kichwa hivi kwa dirisha. Chumbani kwangu kuna dirisha mbili zinafuatana. So alipoinua hivi 18 wanafanya hivi. Sasa wote wanataka kuingia wapi? Ndani. Mimi sasa nikaketi, nikachukua mkono wa huyu, nikaanza kushikisha anga, kaanza kushikisha anga, kaanza kushikisha anga. Cha pili asubuhi yake message, mnahama lini? Kaambia kwani tulikwambia tu nyinyi itabidi muhame, ndugu yangu yatoka Kisii yaja kuishi kwa hiyo nyumba. Nikamwambia hapa nilikuandikia barua nitatoka 2027. Basi nimekupandishia itakuwa 18,800. Nikamwambia hata 20 itakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo 20 utaweza? Nikamwambia hata 25 itakuwa vizuri zaidi. Basi toa 20. Nikamwambia nitakupatia 20 lakini hapa sitoki. Siwezi toka nyumba kwa sababu ya uchawi. Mimi mwenyewe najijua. Kama kuna watu wamewahi rogwa, siwezi. Kama kuna nyumba hailaliki mniambie mimi nikapangishe hapo. Kwa sababu ile nguvu niko nayo siwezi teswa na uchawi my dear. Labda niteswe na majambazi lakini sio uchawi. Njoo na formula nyingine lakini sio ya kichawi. Maana mimi mwenyewe wachawi nawafundisha kazi. Ndio nimekwambia Alhamisi njoo nikufundishe.
Yesu asifiwe. Siku moja nikamwambia kimatani, dada mmoja anaitwa Joyce wa pale Shanzu, wataka pesa, wataka pesa, katafute 1000, utafute na 500, utafute na 200, utafute na 100, utafute 50, utafute shilingi 20, utafute ile 40 ya Kibaki, utafute ile 10, utafute na 5. Sasa hii hakuna hayo mashilingi. Ukizitafuta hizo njoo. Sasa Alhamisi nitakwambia alifanya nini. Kadada kakafunguka kupata pesa, hakaji kanisani, kakaanza kuolewa hovyo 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 hovyo, akakaribikiwa. Leo nataka hiyo mbinu, njoo Alhamisi nitakwambia. Ndio maana hata nilipokuwa namwambia landlord, pandisha hata 30,000 italipwa. Lakini najua mimi mwenyewe nitafanya ibada gani kupata hiyo pesa. Halo. Hapa uko kwenye kanisa, hapa uko kisima cha baraka. Mwingine akaniuliza, Apostle, ulikuwa waombea mume wangu ukaniitisha vesti. Sasa mume wangu hata nikiwa napokea simu hapo hapo nyuma, yasikiza naongea na nani? Ulifanya nini? Sikuiombea, nilifanyia maneno ambayo nitakufundisha Alhamisi. Hata wewe itakuwa ina haja uende kwa pastor, utakuwa unafanya mwenyewe na inafanyika. Wacha hiyo upuzi ya kwamba mimi nitakufundisha, utakuwa unafanya hata mwenyewe. Ndio maana nakwambia mimi sitetemeshwi na vitu za ujinga. Praise the living God. Lakini sitakubali upige kisima ukiwa kisima. Praise God. Sitakubali upige kisima ukiwa wapi? Kisima. Kama we ni nabii na ulipoteza network, njoo nikuonyeshe network. Juzi hapa tumekuwa na pastor anaitwa sijui Carlos. Tukakaa kwa meza siku mbili tatu. Nikamwambia wataka kuanza kuona, nifundishe. Nikamwambia unafanya hivi, unafanya ndugu yangu. Alipoona vimaono viwili, huyo kashaenda fungua kanisa. Si bado hata uko klasi mwenzetu. Yatabiri huko kashavaa kanzu na yeye. Haya, amenunuliwa viatu kama vya Melody, anaweka kitambara hapa kama Melody. Jamani, hata kubatizwa bado. Alafu hapo unapata ni mkumbavu. Master, nina dhabihu. Umechanganyikiwa. Tulia kisima cha baraka upate baraka zako. Na unajua wana Israeli walipokuwa wanavuka ile bahari, walipofika bahari ndio hii, nyuma jeshi linawafuata, wakalia. Bwana akamwambia Musa, una nini? Akachukua fimbo akapiga, maji yakagawanyika, wakapita. Wale wajinga wakasema, wamepita pia sisi tuwafate. Utafatafata mtu utakufa mwenzangu. Wewe endelea kunifatafata na wewe ni adui yangu, utakufia humu humu kisima. Haleluya. Sijatoka kwa topic, niko pale pale. Hey, unamwona anazungumza na wasichana ni bibi zake. Wewe fikiri ningekuwa nilikuwa na mabibi kuanzia 2014 mpaka sasa miaka 12, ningekuwa na mabibi wangapi? Jamani, si hata mheshimu Mungu jamani. Haleluya. Kama kuna mhubiri kijana Kenya nzima amejiheshimu ni Apostle Dr. Joel Melody. Na ndio maana naitwa doctor, ni kwa sababu nimejiheshimu kupita mipaka. Juzi nimeinua simu nikasema nafungua kanisa Nakuru. Pana watu 25 wananisubiria, wametafuta hall wenyewe, wametafuta nyumba ambayo Victor na Rasco wataishi, wametafuta speaker, wanangoja apostle afike. Hii ni kwa sababu ile heshima nimetunza Mombasa jamani. Si Mungu akutengenezee njia na wewe katika jina la Yesu. Si Mungu akutengenezee njia. Usiogope ambaye atakufuata nyuma, wacha akufuate. Watafanya nini? Itamwangamiza mwenyewe. Haleluya. Unajua ukiwa umebeba nani, ukijua umebeba nani, don't fear anything. Kuna wakati hii kanisa tusingekukaribisha ibada, hata ungetaka kuja tungekataa. Hata nataka kuja kanisani kwenu tungekwambia usije, hata Jumapili hatutakuwa.
Kwa sababu gani? Kanisa lenyewe lilikuwa mahali pabaya, mpaka uje uvurute tena skati, upande kwenye fensi, uingie huko ndani, tuabudu, tuabudu, tukimaliza tena uvurute sikati, upande kwenye ukuta, uanguke huko. Pasta mwenyewe hana makao. Tulikuwa vibaya. Hata ungetaka kuja ibada tungekwambia usije, hatuko. Tukawa tunaabudu sisi kama Freemason, watu watano, 15, 15 kama chama. Tukikosa mmoja tuampigia simu, mwanachama ulikuwa wapi leo hatukukuona? Maana tulikuwa tujuani. Sasa hii Bwana ametufikisha mahali hata hatujuani, unataka uturegeshe kule. Ukitaka kufa ufe kwa jina la Yesu. Wewe ufai kabisa. Wewe unadhani tu tuliamka kutoka kwa usingizi, mimi ni pastor? Hapana, tulisumbuana na Mungu jamani. Familia yangu iko hapa, dada yangu mkubwa umemwona Alice hapa, nyanyangu umemwona. Hao wanaweza wakakwambia ilikuwaje mpaka huyu jamaa kawa mtumishi wa Mungu. Sikuamka tu all of a sudden nikaanza kuhubiria watu. Bwana amegharamika na mimi kutoka mbali. Angalia, Bwana amegharamika na mimi kutoka mbali, mbali, mbali. Praise the living God. Hallelujah. Halafu mtu anakwambia toka kisima, na yeye yuko huko kisima. Yaani ni kama hao wanafunzi wa Yesu wakivuka bahari, wanaambiwa haya, tokeni, huyu Yesu amelala, rukeni kwa maji. Hawakuruka, walijua hapa si wakati wa kuruka kumwacha Yesu, hapa ni wakati wa kumsimamisha Yesu. Yesu tunaangamia. Yesu akasimama akamwambia upepo tulia, bahari nyamaza, na vikanyamaza. Na mchana wa leo kuna watu watanyamaza ili wewe upate amani. Kuna watu ili wewe upate amani. Kuna watu watanyamazishwa ili wewe upate amani. Kuna watu watanyamazishwa upate amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si kila mtu unamwona haji kisima ukadhani haji kwa sababu amekwazwa ama kisima ni mbaya. Matendo yake hayaendani na Mungu na kanuni ya kisima. Nataka nipime imani yangu. Jumapili nataka mweke viti kama 80. Tuone kama watu watakuwa ama hawatakuwa. Yaani mweke paka huku mbele. Nina Mungu paka wa kukopesha wengine. Na leo nataka nikukope Mungu wangu kwa wiki moja tu. Nikukopeshe Mungu wangu kwa wiki, uone ile miujiza atakufanyia. Praise the Lord. Wakamwamsha Yesu. Baba, mwalimu, tunaangamia. Mwalimu akajua hapa ni bahari, upepo ufanye nini? Utulie. Bahari inyamaze. Kukawa shwari. Wiki hii wacha kukawe shwari. Nasema wiki hii katika jina la Yesu, ukifungua biashara kukawe shwari, ukienda kazi kukawe shwari, ukibaki nyumbani kukawe shwari, ukija Alhamisi kujifunza kupigana na wachawi ikawe shwari. Natangaza hii wiki utaanzisha kitu kitatiwa nguvu na Mungu. Ninakukopesha Mungu wangu wiki hii, wacha kakupeleke viwango wiki hii, wacha watu wengine wakanyamazishwe kabisa. Nasema kuna watu wanaenda kunyamaza kabisa kwa sababu Yesu anasimama na bahari itanyamaza. Nasikia nikwambie, bahari yako itanyamaza, bahari yako itanyamaza, bahari yako itanyamaza, bahari yako itanyamaza. Kuna watoto bado wako nyumbani, neema itawaregesha shule. Kuna wengine hawajui watalipaje madeni. Yesu anasema kutakuwa shwari, anasema kutakuwa shwari, kutakuwa shwari. Kuna watu mtabadilishiwa hata nafasi kazini, kuna watu watabadilishiwa hata nafasi kule biasharani, lakini pale utakapowekwa patakuwa shwari, pale utakapoingia patakuwa shwari, pale utakapokaa patakuwa shwari. Nasikia nikwambie, kile umepoteza sababu ya msukosuko kinaregeshwa, kile ulipoteza sababu ya msukosuko kinaregeshwa. Kama ulipoteza biashara sababu ya msukosuko ya watu inaregeshwa. Kama ulipoteza pesa sababu ya chama inaregeshwa. Yesu yuko hapa, akisimama dhoruba inanyamaza, akisimama bahari inanyamaza, akisimama upepo unanyamaza. Kuna watu watanyamazishwa wiki hii, kuna watu watanyamazishwa wiki hii.
Utajitetea, Yesu atakutetea. Ataingilia katikati ya wale wanakusema vibaya, wataanza kupigana wenyewe, wataanza kutukanana wenyewe. Wameongea mambo mengi kinyume na wewe, mbingu inamuinukia huyo mtu. Nasema huyo mtu mbingu itamuinukia, nasema itamuinukia. Kama kuna mume wako nyumbani, tunatuma vurugu, mume wako akuregelelee mwenyewe, baraka yako ikuregelelee mwenyewe. Hata wewe utalipiwa mahari kama watu wengine, hata wewe utaheshimika kama watu wengine, hata wewe utapata jina kama watu wengine. Maana ulikuwa upati jina kwa sababu ya upepo. Sasa upepo utanyamaza, upepo utanyamaza, upepo utanyamaza, upepo utanyamaza. Wenzako akisema tunasomesha, hata wewe utasema tunasomesha. Yesu atakufungulia milango. Nasema Yesu atafungua milango, Yesu atafungua milango. Kuna watu 7 hapa, Yesu atafungua milango kwao. Hii wiki inafungua milango kwao. Ujui hiyo deni utalipaje? Yesu anafungua milango, Yesu anafungua milango, Yesu anafungua milango. Naona ngazi tatu tu, Yesu anakupeleka hatua tatu. Yesu anafungua milango. Hiyo biashara imekaa kusegekeka segekeka, Yesu anaamuka, anaisimamisha. Yesu alipoamuka alinyamazisha upepo, akakemea bahari na kukawa shwari. Mchana wa leo Yesu anasimama na kutakuwa shwari. Nyumba hiyo itakuwa shwari, biashara itakuwa shwari, hayo mahusiano yatakuwa shwari. Nasema itakuwa shwari, nasema itakuwa shwari, nasema itakuwa shwari, nasema itakuwa shwari. Jiandae maana leo kutakuwa shwari. Jiandae maana itakuwa shwari. Kama ni wewe simama, sema ya. Inua mikono yako juu. Hebu ngoja, keti. Nasikia uingie mfukoni mwako, uchukue sadaka nzuri, chukue sadaka nzuri. Fanya haraka, masaa yameisha. Alhamisi ninakuhitaji hapa saa 10 jioni. Jumanne nitakuwa hapa kutoka saa 4. Wewe usije saa 4, huwa watu wanakuwa wengi sana. Hapo ndio nataka niongee na wewe. Huwa ninafanya deliverance, mapepo yanawatoka watu, yale mafuta pia yatakuwa, njoo ununue, ukapigane na vita, ukapigane na vitu. Nasema hivyo kwa sababu kuna wiki nitasafiri kwenda Nakuru. Kwa hivyo hii wiki niko njoo, niko Jumanne kuanzia saa 4, lakini wewe fika mapema ili upate laini ya mbele mbele. Amen. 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 Na Alhamisi usikose, njoo ujue mbinu za kupigana na mchawi. Haleluya, ili uweze kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Toa sadaka yako nzuri, leta hapa kwa haraka. Leta hapa. Ukileta sadaka kama kanuni yetu, ninakuwekelea mkono. Hiyo mkono nataka leo nikuambukize roho ya Mungu iliyo ndani yangu, iende na wewe katika jina la Yesu. Ile nani, ninakukopesha Mungu wangu katika jina la Yesu. Nenda Mungu wangu katika jina la Yesu. Kamuone.